Asalamu alaikum, ndugu zangu, dada zangu, kina kaka, wadogo zangu, wakubwa zangu. Jioni ya leo niko hapa tena na leo ningependa kuongelea kuhusu mti unaitwa Mualvera. Niko na wangu ambao nimeupanda, nitaonyesha kidogo. Na leo nitawaletea baadhi ya matumizi ya Mualvera. Sasa Mualvera ni mti mzuri sana. Kwanza nitaenda kuanza na matumizi ya Mualvera kusafisha mdomo. Unatakiwa unachukua kwanza jeli ya Mualvera, kiwango inaweza kuwa kama kiasi cha 100 ml. Unachukua hicho kiwango na unachanganya na vijiko vitatu vya baking soda pamoja na kijiko kimoja cha juisi ya limau. Sasa unatakiwa kuchanganya, na unapokuwa ukichanganya utaweza kuchanganya pamoja, alafu unaweza kuitumia kama vile mswaki. Unaweza kutumia kusafisha mdomo wako na ni dawa mzuri sana. Kitu chingine cha pili nitaanza kueleza kuhusu Mualvera ni kuwa unaweza kutumia Mualvera kama sunscreen. Wale ambao unajua mkienda kwa jua mnachomeka. Aloe vera unaweza kuitumia kama natural sunscreen, manake inalinda ngozi dhidi ya miale yote ya jua. Na pia inafanya pia usizeeke mapema. Sasa na njia nyingine ambayo unaweza pia kutumia katika Mualvera ni katika sisi wanawake makina dada. Unaweza kutumia Mualvera kubana uke. Wale kina dada mnajua naongelea kuhusu nini. Wale ambao kina dada ambao pengine mko na uke mkubwa, unaweza kutumia aloe vera ile jeli yake kufanya uke ukawa mdogo. Sasa unatakiwa unachukua ile jeli yake unaipaka huko chini mara mbili mpaka mara tatu kwa wiki ama mwezi. Na baada kama ya mwezi hivi utaona mabadiliko. Utaona kuwa umekuwa kama binti mdogo kule ukeni. Jinsi nyingine ya tatu ya kutumia Mualvera nimetayarisha hapa. Mualvera pia unatumiwa kuondoa maumivu ya hedhi. Yaani maana yake period, kwa wale kina dada ama kina mama ambao mnakuwa mna matatizo mkiwa na kwenye siku zenyu za hedhi, mnakuwa mna maumivu, unaweza kutumia Mualvera. Unatakiwa uchukue Mualvera, ule unga wake, uchanganye na pilipili manga. Kijiko kimoja, changanye na utumie mpaka vile kama mara tatu kwa siku, mpaka vile siku ambayo maumivu yatapungua. Sasa natumai kwa leo ni hayo ndio kwa nimetayarishia kidogo, na kama kutakuwa kuna maswali pia naomba ulizwe. Kama kutakuwa pia kuna critics zinakaribishwa. Sasa kwa hayo machache nawashukuru na watakia jioni njema. Asanteni sana, shukran. Na wale wapenzi wa ili somo langu naomba mka subscribe pale chini. Asanteni, shukran.